Welcome to the broadcast. My name is Caroline Mugure. Trans Nzoia Governor George Natembeya has announced that the county has terminated the contract of the company previously supplying milk under the Ukombozi Milk Initiative program. The termination was attributed to the supplier's incapacity to meet the program's demands. Governor Natembeya revealed that the contract has now been rendered to New KCC, a company with the necessary capacity to ensure the program's success.
Nani anajua kuandika jina lake? Angel anajua ameandika.
Laini. Kizia usispace sana nafasi kubwa, andika tu vizuri. Nyeje. Tutamwombea Mungu amfanyeje?
Unaenda mbele kama Natembeya.
Mambo ya school milk program kulikuwa na challenge kidogo. Yule jamaa ambaye tulimpatia kandarasi hakukuwa na uwezo wa kusupply maziwa. Tulikuwa tumeweka fedha shilingi milioni 70, lakini akashindwa kusupply maziwa. Alisupply maziwa ya shilingi milioni 7 peke yake, milioni 63 bado ziko. Tunataka kupatia New KCC. Wakati watoto wetu wanafungua shule Januari, wataanza na kukunywa maziwa, na itakuwa consistent, haitasimama tena, itaendelea namna hiyo mpaka siku gani? Maana tuko tayari kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata maziwa.
Unapata wale wajumbe wale wa wabunge pia wako na bursary za CDF. Unapata yule mjumbe wa kike pia ako na bursary yake. Lakini sisi kama jimbo, kama county, tuko tuna bursary moja ambayo tunapeana pamoja na ma MCAs. Hapo tulishakubaliana tuko na ward committees, sub county committees, alafu tuko na bursary committee. Wakisha kubaliana wanaandika cheki ambayo inaenda kwa shule. Hata inaweza kupelekwa na mheshimiwa, maana iko na majina na cheki imebandikwa pale. So kwa county sio labda governor ako na bursary yake na MCA pia wako na bursary yake. Lakini ukweli ni kwamba pia kule kwetu unapata mwanafunzi mmoja amepata bursary kutoka kwa women rep, amepata kwa MP, amepata kwa governor. Na kuna mwingine labda ambaye anahitaji bursary na hajapata, atapata bursary. Kwa hivyo there's need for better coordination when it comes to bursary matters.